Hujambo mtazamaji na karibu kwenye taarifa za sasa. Mbunge wa ODM ameweza kumvamia kiongozi wa chama chake Raila Odinga na kuapa kupambana na UAMUZI wake aliyoutoa. Hivi majuzi kumekuwa na mizozo na mapigano mengi ndani ya chama cha Azimio huku wanachama wakizozana kuhusu masuala tofauti tofauti. Hali haijawa shwari tangu kiongozi wa Kenya Kwanza William Ruto kutangazwa mshindi wa uchaguzi wa urais wa mwaka huu wa 2022. Kumekuwa na viulizio kuhusu jinsi Raila atawasimamia wanachama wa Azimio kwa vile hakuna serikali ya kushiriki. Kulikuwa na mvutano siku ya Ijumaa wakati wa Azimio meeting baada ya kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kutaka apewe kinara wa seneti mbele ya wagombeaji wa ODM. Raila aliahirisha kutajwa kwa uongozi wa baraza hilo hadi jana ambapo Opiyo Wandayi alitajwa kuwa kiongozi wa wengi. UAMUZI huu haujakaa vyema na mwenyekiti wa ODM John Mbadi. Nikiyarejelea maneno yake kulingana na taarifa zilizopakiwa mtandaoni na gazeti la Sunday Nation, John Mbadi alisema hivi: "I am disappointed by the decision of my party leader and the coalition. I never thought that this is how loyalty is rewarded. I am not taking this lying down." Akizungumza wakati wa mahojiano na Daily Nation, Mbadi alifichua kuwa hakuridhika na kutamaushwa sana na Raila Odinga. Kulingana naye Mbadi, kiti hicho kilikuwa chake kupata na Raila alikuwa amemsaliti licha ya uaminifu wake. Mbadi vilevile ameapa kupambana na UAMUZI wa kumfanya Opiyo kuwa kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa, yani the National Assembly Majority Leader. Na basi mpenzi mtazamaji, jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Ni hayo tu kwa sasa, bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu.